Kama una amani, punga mikono yako. Yesu wa baraka kubariki. Hebu geukia neiba, mwambie ubarikiwe sana. Uwe kwanza. Ibada yetu ya kwanza inasema kutokusamehe ni dhambi. Kutokusamehe kunaweza kukufanya maombi yako yasijibiwe. Sasa wakati ninasema hivi, chunguza ni vitu gani ambavyo umefanya na hujawahi kusamehe. Leo uweze kusamehe ili uweze kupata mpenyo huu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, hebu leo ni tuna jambo linasema kutokusamehe. Kutokusamehe umhuzunisha Mungu, na kama unamhuzunisha Mwenyezi Mungu unazuia maombi yako yasijibiwe. Unazuia maombi yako yasijibiwe. Ninapenda nikufundisha alfajiri ya leo ili uweze kwenda kuona ukuu wa Mungu katika yale ambayo tunayahitaji, kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu, na wewe ambaye unamtafuta Mwenyezi Mungu ujue Mungu anatafutwaje, ujue Mungu anajibu maombi kwa namna gani, ujue Mwenyezi Mungu anabariki kwa namna gani. Haleluya. Bwana Yesu atuongoze sana. Kutokusamehe kuna kufanya maombi yako yasijibiwe. Wewe ni mtu wa Mungu, umehitaji kufuata msaada wa Mungu, umehitaji kupata msaada wa Mungu, umehitaji kubarikiwa na Mungu, unahitaji kuona nuru mpya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lazima uwe tayari kufuata maandiko matakatifu. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anaponya, Mungu wetu anauisha, Mungu wetu anataka amani. Huwezi kutangaza amani kama huwezi kutaka amani kama hujatangaza amani. Bwana Yesu asaidie sana. Muongeze Bwana makofi kabisa. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote unajua kuna mahali popote umeshindwa kusamehe kwa yoyote yule ambaye amekutenda, amekukosea kwa kutokujua au kwa kujua, kubali kusamehe kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Leo nataka usamehe na umwombe Mwenyezi Mungu asamehe kizazi ulichotokea. Haleluya. Kwa sababu haujui chanzo cha wewe kuendelea kuhangaikia maisha ambayo ni zawadi Mungu ametupa. Haleluya. Kuna milango gani inafunguka kupiga maisha yako? Kuna milango gani inafunguka? Una struggle mpaka unaona mimi mbona nimekosea, mimi mbona sioni furaha ya hii dunia. Haleluya. Leo nasema samehe kwa jina la Yesu aliye hai. Ongeze Bwana makofi yenye nguvu. Leo samehe. Kutokusamehe ni dhambi. Kutokusamehe unazuia baraka. Kutokusamehe unazuia amani. Kutokusamehe unazuia hata afya yako. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Sababu unakuwa na vitu umevibeba badala ya kubeba Mwenyezi Mungu. Kuna mambo umeyaweka kwenye kifua, kuna mambo umeyaweka kwenye fahamu. Leo yatoe, leo yasamehe, leo yatapike. Uachie mambo mapya ya Mungu yaingie kwako, uanze kuona hatua mpya za mafanikio katika maisha yako. Sema amina, sema amina, sema amina. Yesu akubariki sana. Tusome maandiko haya matakatifu, tusome. Twende kwa haraka, tusome. Kutokusamehe humhuzunisha Mungu. Kutokusamehe unasababisha maombi yako yasijibiwe. Nisome kitabu cha Marko ile sura ya 10 mstari ule wa 25 mpaka ule wa 26. Tusome kwa jina la Yesu aliye hai. Tusome.
Nitasoma Marko 11 mstari wa 25 mpaka wa 26 kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nanyi kila msimamapo na kusali,
Maandiko yanasema kila tunaposimama na kusali, samehe.
sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni Awasamehe na ninyi makosa yenu.
Mkiwa na neno juu ya mtu, Ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Mstari wa 26. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Kama ninyi hamsamehe, hata Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba urudie tena mtumishi.
Nitarudia kusoma kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 25 mpaka wa 26. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nanyi kila msimamapo kusali sameheni.
Maandiko yanasema kila tunaposimama katika kusali tusamehe.
Mkiwa na neno juu ya mtu,
Ukiwa na neno juu ya mtu,
ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu.
Tusiposamehe hatuwezi kusamehewa. Hiyo lielewe. Ondoa moyo wa kiburi. Juzi tulizungumzia moyo wa kiburi. Haleluya. Usipokubali kusamehe, Baba aliye mbinguni hawezi kukuondolea deni yako, hawezi kukusamehe. Leo Wakristo tunatokewa na matatizo mengi, hata wasio Wakristo, watu wote ni watu wa Mungu. Tunatokewa na mambo mengi duniani kwa sababu ya kuwa na gubi ndani ya mioyo yetu. Kuna wakati mwingine hata mauvimbe yanatokea ndani yetu kwa ajili tu ya kutokusamehe. Bwana Yesu asaidie sana. Unambeba mtu kifuani mpaka unamshindwa kumbeba tena. Haleluya. Unazuia mipango yako mingi, unazuia kila jambo lako jingi, kwa sababu tu unaweka ndani ya maisha yako vitu ambavyo havistahili kuweka, vinazuia nafasi nyingine ya vitu ambavyo vitaleta ushindi katika maisha yako. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Endelea hapo mtumishi.
Nitaendelea mstari wa 26. Lakini kama ninyi hamsamehe,
Kama ninyi hamsamehe,
wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe makosa yenu.
Maandiko yanakazia kabisa, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe makosa yenu. Hili ni neno ambalo halitapingika hata iweje. Bwana Yesu asaidie sana. Kama huna moyo wa kusamehe leo, muombe Yesu upate moyo wa kusamehe. Kuna anga hazitafunguka kwenye maisha yako kama hautaruhusu nguvu ya msamaha ikatambaa kila mahali. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu wetu si mwanadamu hata aseme uongo, ndivyo maandiko yanavyosema. Kila jambo katika ulimwengu huu litapita na njia zake, lakini neno la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, Mungu aliye hai, halitapita kamwe. Haleluya. Haya yote katika ulimwengu huu ni ya muda kidogo. Haya yote katika ulimwengu huu ni ya muda. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini neno kutokusamehe hilo limewekwa tiki mpaka mbinguni. Bwana Yesu asaidie sana. Pasipo kusamehe hakuna matokeo bora ambayo mbingu yataiona na kuishuhudia kwenye maisha yako. Haleluya. Unaweza ukawa ni mzuri kwa kila jambo, haunywi pombe, hauna uzinzi, hauna mambo ya ajabu ajabu, hauna fitina, lakini kuna jambo moja tu linakukosesha baraka zako na mbingu, na kuna jambo moja tu linaruhusu mapambano ya maisha yako, linaruhusu mikosi kwa maisha yako kwa kutokusamehe. Haleluya. Ongeza Bwana makofi yenye nguvu kabisa. Kila neno katika maandiko matakatifu lina nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo dogo kabisa unaliona ni la kawaida, na vitu ambavyo ni vya kawaida huwa vinadharaulikaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata wewe kuna watu wanakudharau kwa sababu tu wanakuona ni wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa na Yesu ndani yako, wapo watakao kudharau, wakijua wanakudharau wewe, kumbe wanadharau kilichoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ongeze tena Bwana makofi na nguvu. Ndio, vitu dhaifu huwa vinadharaulika.
Sasa kama neno kutokusamehe unaweza ukaliona ni jambo dogo sana katika maisha yako, ukalichukulia ni la kawaida, lakini likawa ndio msumari wako wa maisha. Haleluya! Ongeze Bwana makofi yenye nguvu. Emgeukia neiba, mwambie leo, mwambie leo natangaza msamaha, njia zangu zifunguke. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu ambavyo inatakiwa uvichukulie kwa uzito ili Mungu aweze kukuona wa thamani katika maisha yako. Katika maandiko matakatifu, kila neno la maandiko matakatifu lina uzito duniani na mbinguni. Bwana Yesu asaidie. Unapoenda kufanya interview mahali unajikokikoki. Bwana Yesu asaidie sana. Wengine wanavaa tai, alikuwa apigi kiwi anapiga kiwi kiatu, alikuwa hana hata mkanda mpya, anaenda kununua mkanda mpya ili wale wanaoangalia ile interview wampitishe. Bwana Yesu asaidie sana. Ongeze Bwana makofi yenye nguvu. Kwa hiyo hao unaoendea ni wanadamu. Sasa hao wanadamu usiwalinganishe na Yehova. Yesu anataka usafi wa ndani. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kama unataka nyumba yako ipo, kiwanja chako kipo, gari yako ipo, familia yako ipo, chunguza ndani ya moyo wako. Ahadi za Mungu ziko pale pale. Wewe kinachotakiwa zile ahadi utazipataje? Haleluya! Chapa makofi kwa Yesu aliye hai. Ongeze tena Bwana makofi yenye nguvu. Sasa wewe unakuwa tu na gugu moyoni, unakuwa tu na gugugugu moyoni. Leo tapika wote, acha Yesu akusaidie. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya, haleluya. Mgeukia neema, mwambie kisasi ni cha Bwana. Usiombe kuna mwangalia adui yako kavunjika au hajavunjika, utasubiri sana. Haleluya. Wewe omba, angalia safari inaendaje. Ongeze Bwana makofi. Mgeukia neiba, mwambie leo tangaza msamaha. Mwambie tangaza msamaha. Mwambie leo tangaza msamaha. Samehe, samehe, samehe. Leo hatutaki kusamehe, halafu unakuta ndio unaimba Yawe, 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 Yawe. Kama nisingewasamehe ninyi makosa yenu, nani angesimama mbele yangu? Haleluya. Huyo ambaye unakataa kumsamehe, inawezekana Mungu anamwandaa kwa ajili ya utukufu wake wa baadaye. Bwana Yesu asaidie sana. Wewe unaweza ukamtoa ndani ya moyo wako, ukapiga goti juu ya mtesi wako, Yesu akakutana naye mbele kwa mbele huko. Haleluya. Halafu naye akapata kibano, akaamua naye amgeukie Yesu na awe mchungaji kabisa kwa jina la Yesu aliye hai. Sababu Mungu alimwandaa akutese kwanza wewe, na ashukuriwe yule anayekutesa. Mgeukia neiba, mwambie leo ninatangaza msamaha. Mwambie leo ninasamehe. Kuna watu ambao hawataki kabisa. Sema leo natangaza msamaha kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama ni jirani, wewe samehe. Sema, Bwana Yesu, leo natangaza msamaha kwa yeyote yule aliyeleta shida kwenye maisha yangu. Amen. Bwana Yesu asaidie sana. Hakuna jambo la msingi katika ulimwengu huu kama kusamehe. Kama kusamehe. Ibada kamili ni ibada ya msamaha. Haleluya. Ni ibada ya ondoleo la dhambi. Leo huwezi tu kuja kukurupuka na kuhitaji uponyaji wa Mungu wakati moyo wako haujafunguka. Bwana Yesu asaidie sana. Watu wengine wanatafuta nguvu za Mungu wakiona ni za kawaida. Lazima uwe na maandalizi ya kweli. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Taka uponyaji wa Mungu na mbinguni uingie. Haleluya. Sio unahitaji uponyaji wa Mungu halafu unaishia pale makaburini. Haleluya. Hiyo haisaidii kitu. Utapata fahari yote ya ulimwengu huu, pasipoingia mbinguni ni sifuri. Haleluya. Maisha bila Yesu ni bure. Ndoa bila Yesu ni bure. Familia Jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi Yesu ameniandaa kufundisha tuingie mbinguni, sababu mbinguni kuna idadi ya watu watakaoingia. Haleluya. Haleluya. Sasa huwezi kuingia mbinguni ukiwa na majeraha. Una jeraha la umasikini, una jeraha la kutokusamehe, una jeraha la kutupiwa, una jeraha lako mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, siku ya leo natangaza msamaha kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiwa neema mwambie nitaeleweka na kitaeleweka kwa jina la Yesu. Kutokusamehe katika moyo wa mtu huzuia maombi yasijibiwe. Moyo wa uchungu, kinyongo, chuki husababisha maombi yazuiliwe kujibiwa. Na ndio maana Yesu alitufundisha tunaposali, hakikisha unasema utusamehe deni zetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu. Haleluya. Au kwa lugha ya kueleweka kwa kila mtu ni kwamba unapoenda mbele za Mungu kuomba, cha muhimu ni kuhakikisha unasamehe ili maombi yako yasizuiliwe. Tena endelea kufundisha katika neno juu ya msamaha hata mahali popote utakapokaa. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Mahali popote pale ni vyema tuwe hatuna vikwazo chochote ambacho kinaweza kuzuia maombi yetu yasijibiwe. Kama tunataka maombi yetu yajibiwe, hatuna budi kusamehe kwa waliotukosea kwanza. Haleluya. Msamaha umegawanyika katika sehemu mbili. Pale ambapo mwenye dhambi anaposamehewa dhambi zake za asili kwa kuzitubu na kumgeukia Kristo na kumtumaini kwa wokovu, na dhambi zinazootea mlangoni, ndipo dhambi zake zinafutwa na hazikumbukwi tena. Haleluya. Yesu akikusamehe, anasamehe kabisa na dhambi zako hazikumbuki tena. Haleluya. Hebu nisome kitabu cha Warumi. Soma kitabu kile cha Warumi sura ile ya 4 mstari wa 7 na ule wa 8. Tusome kwa jina la Bwana.
Nitasoma kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8 kwa jina la Yesu wa Nazareti. Heri aliyesamehewa makosa yao
Heri waliosamehewa makosa yao
na waliositiriwa dhambi zao.
na waliositiriwa dhambi zao.
Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi.
Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi.
Amen.
Tunaposamehewa dhambi tuna ujasiri wa kusema tumesamehewa na hakuna kitu cha kutuhukumu tena kwa dhambi za hapo awali, kwa maana Yesu ametusamehe na kututakasa roho zetu, tunapata wokovu. Haleluya. Naomba unisome kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ile ya kwanza na mstari wake ule wa 8.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya kwanza na mstari wa 8 kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe,
Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe,
wala kweli haimo kwetu. Haimo kwetu.
wala kweli haimo kwetu. Ishi maisha katika ulimwengu huu, ishi maisha wewe kama wewe, usiangalie rafiki yako anaishije ukapata mkumbo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati utafika kila mtu atahesabu haki yake mbele ya Mwenyezi Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanadamu ameumbwa na asili yake ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Chanzo cha kufa kwetu sisi kilianza na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mkila hili tunda la mti huu hakika mtakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mweze Bwana makofi. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna vitu usipoamua kuviacha kwenye maisha yako, hutaweza kuona matokeo ya kile unachokitaka kutoka kwa Mungu. Haleluya. Amua kwa usahihi, kama tunavyowasoma kina Bartimayo, waliamua ndani ya macho yao, waliamua ndani ya mioyo yao, waliamua ndani ya miili yao, na miujiza ya Bwana ikatendeka. Haleluya. Basi Bwana makofi Mungu. Haitasaidia ukapata miujiza mikubwa ya Yesu na mbinguni usiingie. Yesu anatenda miujiza kwa watu na wanaipokea na wanaijua kweli, na ile kweli inawacha huru, hawageuki tena nyuma. Bwana Yesu asaidie sana. Yesu anatenda na unasonga naye mbele kwa mbele. Haleluya. Baada ya kutendewa miujiza na kufanywa mtoto wa Mungu, baada ya kuzaliwa mara ya pili, baada ya kufanywa mshirika katika mambo ya Mungu, na ukiwa bado katika dunia hii, bado unahesabiwa kama mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado unahesabiwa uko katika vikundi vya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo aliyekuwa na uwezo mkuu katika utendaji kazi katika huduma yake, bado anajiita mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, sema amina. Wangapi leo wako tayari kuacha dhambi hapa? Wangapi wako tayari kusamehe hapa? Leo neno tunalosimamia leo ni kutangaza msamaha. Haleluya. Wewe tangaza msamaha alfajiri ya leo uone. Bwana akasema anaitia pumzi hii mifupa iliyonyong'onyea nayo itaishi kwa jina la Yesu aliye hai. Leo mifupa mikavu itafufuka hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, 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 amina. Chapa makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Geukia neighbor, mwambie samehe wewe. Kuna mizigo umeibeba, samehe. Kuna mizigo unayo, tangaza msamaha. Kuna mizigo unatembea nayo, iepuke. Haleluya. Ndio. Hata kama uko ndani ya Yesu, umeokoka, si kwamba ndio hauna dhambi. Tunaishi katika dimbwi la dhambi. Nisomee kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya kwanza hii mstari wa 15.
Kitabu cha waraka wa Timotheo sura ya kwanza na mstari wake wa 15 kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Ingawa Bwana ametusamehe, bado anachukia dhambi. Mungu anachukia dhambi ndani mwa Daudi au ndani mwa Petro au ndani mwa Paulo. Mungu chukia dhambi ndani mwako. Bwana Yesu asaidie sana. Kama dhambi zako hazijatubiwa bado na kutakaswa siku kwa siku, zitakujikusanya kati yako na Mungu, na hiyo kuzuia ushirika wako, kuzuia maombi yako, kukosa ujasiri na kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana anatufundisha hapa kwamba kila siku tunatakiwa kutubu dhambi zetu na kuomba msamaha. Msamaha wa aina ya pili ni ule ambao tunatakiwa kuwasamehe wengine. Bwana Yesu asaidie sana. Kwanza omba msamaha, na msamaha wa pili wasamehe wengine. Bwana Yesu asaidie sana. Ongeza tena Bwana makofi mengi. Nisomee na kitabu cha Mathayo kwa haraka haraka. Nisomee kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 13. Tusome 15. Tusome Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 15.
Nitasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 15 kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa maana mkisamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Atawasamehe ninyi.
Mstari wa 15. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa Yenu.
Hawezi kuwasamehe hata kidogo.
Amen.
Nisomee na Mathayo hiyo hiyo sura ya 18 mstari ule wa 35. So
Nitasoma kitabu cha Mathayo sura ya 18 na mstari wa 35 kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Kila mtu na nini?
Ndugu yake.
Narudia tena, kila mtu nini?
Ndugu yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, watu wa Mungu, siku ya leo, epuka sana kuficha uchungu ambayo hatima yake unaweza kusababisha magonjwa. Ishi maisha yaliyojaa neema ya Mungu kwa kutoruhusu uchungu utokanao na kukosa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunataka tuwe kama Yesu, lazima tusamehe. Alikufa msalabani, aliwaombea watu waliomsulubisha, waliomdhihaki akiwa msalabani, waliompa divai iliyochanganyika na nyengo alipokuwa na kiu, alitemewa mate usoni. Kwa haya yote na mengineyo kama kupigwa mijeledi, aliwaombea msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naongea na watu hapa. Hebu nisomee Luka 23 mstari ule wa 34.
Kitabu cha Luka 23 na mstari wa 34 kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo.
Yesu akasema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo.
Wakagawa mavazi yake wakapiga kura. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sema e Bwana Yesu. Oh, naongea na watu hapa. Sema e Bwana Yesu, leo natangaza msamaha kwa kila jambo nililotendewa na kwa kila jambo ninalolitenda. Yesu nisamehe. Rudia, sijui niko na kina nani.
Nitasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 9 kwa jina la Yesu wa Nazareti. Heri wapatanishi,
Maandiko yanasema heri wapatanishi,
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
maana watafanyaje?
Wataitwa wana wa Mungu.
Heri hao wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kila mtu anayepatanisha ni sawa na Yesu Kristo. Ndio,
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Amen.
Kila mtu anayepatanisha ni sawa na Yesu. Jambo muhimu na kufaa sana ni kuwa watu waliojaa na roho ya msamaha bila kujali ulivyotendewa. Watu wa Mungu ni wapatanishi kati yao na wasio watu wa Mungu. Chanzo cha kuishi katika uwepo wa Mungu ni ile roho ya toba, roho ya unyenyekevu, yaani kujishusha mbele za Mungu. Hali aliyokuwa nayo Yesu, tunaona Stefano alipopigwa mawe na watesi wake, aliwaombea kwa Mungu asiwahesabie haki. Bwana Yesu asifiwe sana, bali awasamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7 na mstari wake ule wa 60. Twende.
Nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 na mstari wa 60 kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa sauti kuu,
Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu.
Bwana uwasamehe dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, siku hii ya leo, siku hii ya leo, siku hii ya leo natangaza msamaha kwa jina la Yesu aliye hai. Nitaenda kumalizia na kitabu kile cha Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 26. Itakusaidia sana hii. Tusome kwa haraka haraka.
Nitasoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wake wa 26 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Usitende dhambi. Geukia neighbor, unaambiwa hivi, uwe na hasira ila usitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha kushangaza, maandiko yanasema hasira ya mpumbavu inakaa kifuani mwake.
Amen.
Mgeukia neighbor, mwambie unakubali kuwa mpumbavu. Hasira ya mpumbavu huwa inakaa kifuani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema muwe na hasira,
Jua lisichwe
jua lisichwe
na uchungu wenu bado haujawatoka.
na uchungu wenu bado hujawatoka. Rudia tena kwa usahihi sana. Ukivunja sheria unakuwa wapi? Gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Leo watu wana hasira mpaka wanajeruhi, mpaka wanaenda hata kwa watu kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili tu ya hasira. Haleluya. Leo watu wanakuwa na hasira hata wataki kuona yule mtu ambaye ametenda jambo baya ndani ya mbele ya macho yao, hawataki kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe una mbingu gani? Wewe una mamlaka gani? Wewe una uwezo gani? Leo vua hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna herufi tu moja ndani ya Biblia inaweza kukusababishia usiwe na uponyaji ukaikosea. Haleluya. Hata ile kuitamka, Bwana Yesu asifiwe sana, ni sawasawa na unaandika barua yako inaenda mahali ukashindwa